Niendelee. Yes, tupo katika eneo hili la Moshi Bar na kama unavyoona tupo katika kibanda umiza, mechi inaendelea kati ya Simba na Young Africans Sports Club. Mpaka sasa hivi ni mapumziko na matokeo ni suluhu kwa suluhu, hamna yoyote ambaye ameweza kuliona lango la mwenzake. Nipo na shabiki hapa, atajitambulisha yeye anaitwa nani na ana maoni gani juu ya mechi hii inavyoendelea mpaka kipindi hiki cha kwanza kinamalizika, na atatuambia pia yeye ni shabiki wa timu gani kati ya Simba au Yanga. Karibu.
Mimi naitwa Sande Rajabu. Kama naitwa Sande ni mshabiki wa Yanga lialia kweli kweli. Sawa, mimi kama ni mshabiki wa Yanga, mimi namlalamikia nafasi ya kocha wangu. Nafasi ya kocha wangu yuko kwenye masuala ya viungo. Viungo pale inabidi atulie. Kama anatakiwa atulie, kwanza kiungo namba 6. Namba 6 imepwaya sana. Kwa hiyo namba 6 inatakiwa atubadilishie. Sawa, kuna mchezaji anaitwa Koma pale. Yupo. Ina maana kama yule Koma ana uwezo wa kucheza namba 6. Kwa hiyo inatakiwa amtoe namba 6 aingie yule namba 6. Mpira utakwenda vizuri kwa sababu tumeshambuliwa sana kipindi cha kwanza. Kwa kweli Yanga tumeshambuliwa sana, na kushambuliwa kwetu kiungo kilikufa, viungo watatu wote watatu hakuna kitu wanachokifanya. Kwa hiyo kinachotakiwa wabadilishwe kabisa, yani kiungo namba 6. Maoni yangu ndio hayo.
Ndio, kama unavyoona yeye anasema kwamba angepewa mapendekezo angemshauri kocha abadilishe namba pale namba 6, ameporwa kidogo, yani amezidiwa. Na unaonaje wapinzani wako Simba wamekuzidi wapi ukiachana na eneo la kiungo?
Wapinzani wangu kwa kweli wamezidi kidogo kwenye kiungo, kwa sababu kiungo wao anapiga mipira mirefu, kiungo wao anajua kupiga chenga. Kwa hiyo nafasi hizo kidogo wametuzidi, lakini si kwamba labda ushambuliaji tuko vizuri, sawa, mabeki tuko vizuri, lakini katika namba 6 tumepwaya kidogo. Kwa hiyo namlalamikia kocha wangu kidogo apambane, atoke kwenye namba 6.
Asante sana.
Asante sana.
Yes, huyu ni shabiki wa